Kwa sababu mapepo yapo na asilimia kubwa ndiyo yanayotumika kumhadaa mwanadamu kwa ajili ya kupeleka kuzimu. Kwa hiyo lazima tujifunze huyu adui ambaye tunapambana naye kila siku, tuko naye, anatuzingira, anatuzunguka kila wakati. Nifundisha nikasema, ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 30 na Yohana Mtakatifu sura ya 12:31 na Yohana 16:11 utamwona shetani anaitwa mkuu wa ulimwengu huu, ikiwa na maana kwamba yeye ni mmiliki wa ulimwengu, yeye ndio mkuu top wa ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunaishi sehemu ambayo kuna mtu ni mtawala wa hiyo eneo. Kwa hiyo kama tunaishi katika eneo ambalo kuna mtawala, sisi tuweje? Lazima tujue namna ya kuishi katika viwango ambavyo huyo mtawala hatayaathiri maisha yetu. Na ndio maana akamwambia Yesu, ukiniangukia, ukinisujudia, nitakupa milki yote. Maana nampa yeye nifanye nini? Nitakaye. Kwa hiyo maana milki yote, vitu vyote unavyoviona vyote viko chini yake. Ingawa vitu vyote Mungu ndiye aliviumba, lakini ambaye sasa hivi ana halali navyo kwa asilimia kubwa kuifanyia na kufanya ni shetani. Ana halali navyo sana. Na ndio maana vitu vyake viko vimeenea kila kona, na jambo lote la shetani linaweza lisipate upinzani, lakini la Mungu likapata upinzani. Why? Kwa sababu shetani ndio anatawala hapo ulimwenguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio anatawala hapo ulimwenguni. Unaweza ukasema sasa hivi ukatoka tu hapo ukaenda stendi ukashikana na mic yako ukaanza kuhubiri, watu watakupita kama nyanya chungu. Lakini nenda pale stendi wewe kaanza kucheza disco, watu watakuja kukunga mkono kwa sababu ndio ya kwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu ambao una mtawala. Sasa kama tuko katika ulimwengu ambao unatawala, anatutawala kwa kupitia nini? Ana wafuasi ambao ndio wanasambaza utawala wake, wanaonyesha nguvu zake za kiutawala, nazo ni jeshi la pepo wabaya. Sasa sisi tuliokoka lazima tujue jinsi ya kudili na hizi nguvu za giza. Maana unaweza ukaona mtu tabia imebadilika, usijue ni nguvu za giza. Yaani vitu vingi jamani, vitu vingi ni jeshi la pepo baya. Kuchelewa ibadani, mtu anatoka chumba hiki anaingia chumba hiki, anaingia chumba hiki, anaingia chumba hiki for nothing. Lakini siku ya kwenda kazini, leo ni kazi au mwanafunzi saa 11 pale na mwanafunzi wangu pale, mwanangu alikuwa kikweli pale, saa 11 tayari kashaondoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa 11 tayari kashaondoka, sifa huwa ashaenda kazini saa 11. Lakini siku ya ibada, kwani tusifanyie kama tulivyokuwa tunafanya mambo yetu ya kawaida? Bwana apewe sifa. Sasa hapo ndio ujue kuna kitu lazima tujue. Kuna mazingira ambayo Ibilisi anafanya. Mimi nakufundisha mafundisho ambayo ya kukufanya wewe umtambue shetani na ushinde. Sikufundishi mafundisho ya kukusisimua hata siku moja. Mimi Mungu amenisaidia sinaga haya. Na kufundisha fundisho hili likutoa hatua moja kwenda kwingine. Yaani ujitazame, ni kama kioo unajitazama, hivi ni kweli? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hivi kuna wengine wanasikia vyombo vinaongea kabisa, mbili na mbili. Wanasikilizia tu. Yaani hana anachofanya, mwingine kakaa kaeka kahawa, mwingine nitakwenda. Yaani hana habari. Ndio maana hili somo nasema kujifunza. Hata kama nikiondoka, nadhani mama ataendelea kulimalizia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Moja ya pointi ambayo nilifundisha ya kwanza kabisa, nilisema kuna mambo ambayo mapepo yanafanya ili kumkamata au kumrudisha mtu. Nikasema moja ya kitu anachofanya ni ku oppose the sanity.
Kuwapinga, kuwadhoofisha,
Wadhofu.
kuwadhoofisha mambo ya kimungu, wasione kwamba yana nini, yana uzuri. Bwana asifiwe. Ni moja ya silaha ambayo shetani anatumia. Sasa kuna kipengele nilikuwa nataka nikiongezea hapo, kuna maneno nataka niongezea. Mfano, niongelee kuhusu kuoa na kuolewa. Kuoa na kuolewa kwa vijana na mabinti, kwa vijana na mabinti. Nadhani katika semina zenu mtakutana na maneno kama haya, mtafundishwa pia. Hakuna eneo ambalo shetani huwa sasa hivi analichezea kama ile la kuoa na kuolewa. Kijana, umefika level ya kuoa. Level nini? Kuoa. Uko vizuri kiroho, kiroho uko vizuri sana, lakini hapa unaweza ukapigwa teke. Anaenda anakuletea binti mbovu, binti mbovu ambaye ana pretend, ili ukishaingia tu mtego huu anakunyonga kirahisi. Kwa hiyo vijana wengi, mabinti wengi au vijana wa kiume waliolewa na watu ambao si sahihi kwao, wameingizwa kwenye mtego. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mke mwema kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa lakini nikufundisha kwamba kuna mke mbaya kutoka kwa nani? Shetani. Kwa hiyo unaweza, kwa sababu hukutaka kwa Bwana, shetani akakuletea. Na tukishaingia kitu kinaitwa agano. Nini?
Agano.
Agano. Mungu huwa ana nini?
Aye.
Anaheshimu. Sikiza kwa makini. Yaani kitendo cha kufunga naye ndoa tu mpaka umefunga naye ya kimila, ya kienyeji, ya yoyote, kusema Bwana wewe kuanzia leo ni mke wangu, wewe na mume wangu, hiyo biashara ni agano. Hiyo nini?
Agano.
Agano. Ukishaingia kwenye ile agano tu mpaka Mungu anaheshimu. Ndio ile tunasema utwike msalaba wako kila siku.
Siku.
Atakufanya hiki, atakufanya hiki, atakufanya hiki, lakini huyo unaye. Kuna mmoja sema hilo ni chaguo lako, chaguo lako, ulimpenda mwenyewe, ndio hivyo. Yaani aje aweje, huyo ni wako, kwa sababu hukutaka mke kutoka kwako.
Kwa Bwana.
Tafundishwa kwa bila safari na walimu wenu zaidi. Kwa hiyo ili kuua kiroho cha vijana, cha mabinti, pepo wabaya wanatumia mahusiano, wanatumia mahusiano kuua kiroho chao. Ndani ya nyumba unaweza kuwa mke na mume, mna mipango mizuri kumhusu Mungu. Rafiki yangu akafundisha siku moja akasema dawa ya mswaki. Na dawa ya mswaki sifahamu. Dawa ya mswaki. Si ndio? Ile dawa ya mswaki iko hivi, kama iko hivi. Hapo hapo kuna kakichwa hapo mbele. Hii ndio dawa. Hii dawa ya mswaki ina staili yake ya kutumia. Ina staili yake Ukifungua hapa unataka uminye kuanzia huko nyuma, si ndio?
Ya kutumia.
Inatoka. Sasa mwingine anaminya huko nyuma, mwingine anaminya huko mbele katikati. Kwa kiminya, mwingine anarudi huku, mwingine anatoka huko. Mnapanga mikakati mizuri, mchenge kwenye nyumba yenu. Mikakati mizuri. Mwingine anaminya nyuma huko, mwingine anaminya huko mbele. Wangapi wameelewa? Mnapanga tufunge, kinabuka kikwazo. Tuombe, kinabuka. Twende ibadani. Huyu yani mtakuwa mkikama dawa mswaki. Mwingine ataminya kule mbele, mwingine ataminya kule nyuma. Ingawa dawa mswaki inatakiwa minywa wapi?
Huko nyuma.
Huku nyuma huku ili toke hapa. Lakini mwingine ataminya huku, hasa kutengeneza nafasi hewa. Huyu mwingine anakuja anaminya hapa, inakuja tena na jambo.
Hapa inatengeneza kama utumbo katikati, yaani kama imekereka katikati. Kwa hiyo kuoa na kuolewa, nguvu za giza, mapepo yanawapiga watu sana. Ndio maana ndoa nyingi sana wakitoka ukumbini, Bwana apewe sifa, wakitoka ukumbini hapo hapo tu uharibifu. Na jana nilikuwa na mtu mmoja alikuwa nimeondoka naye, alinipa lift asubuhi, ingawa hajaokoka, lakini aliongea neno moja nilipenda sana. Tulikuwa tunaongea kuhusu maisha, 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 baada ya mimi kumwambia mchungaji, tukaongea masuala ya mahusiano, ndoa. Akanishuhudia kitu kimoja, akasema kuna ndoa moja ilifanyika juzi juzi. Hiyo ndoa ilikuwa ni mwanamume nani, kijana mmoja na binti mmoja na wana. Sasa siku ya kuoana ni kesho. Leo yule binti akasema anaenda kuaga mchepuko wake. Sawa, anaenda kuaga mchepuko wake geto.
Mchepuko.
Kaenda kule geto kuaga mchepuko wake, mchepuko kamfungia. Funguo kafunga kaficha. Kesho ndio nini?
Ndoa.
Ndoa. Wamelala. Najua mimi nitatoka tu siku, tawahi nyumbani, sio, halafu asubuhi kuamka ile saa 10 ile angaa sasa hata mambo kupambana kuondoka sasa, maana alifaa kutoroka. Kila kicheki fungua zioni. Saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Kule ndugu anaanza tafuta. Piga simu, piga piga. Hapokei, maana atapokea atasema yuko wapi. Hapokei atasema yuko wapi. Kafungiwa na nani? Na mchepuko. Saa 3. Watu washakuja ili kumchukua kumpeleka wapi? Hawamuoni bibi. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 ndani kule ni vurugu na wanapigana. Uende, yani uolewe, mimi ndio wa kwako. Huyo sio wa kwako, mimi ndio wa kwako. Saa 8 ndo anamfungulia. Anarudi kule analia, bwana harusi naye kasha kaidi. Kwa sababu napiga simu haipokelewi. Simu haipokelewi. Anakuja sasa, hey, tueleze ulikuwa wapi? Ndio anaeleza. Ndoa kafa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vituko vingi sana na msababishaji mkubwa ni mapepo. Kwa hiyo tunapojifunza, zingatia tunapojifunza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nataka nikuwekee hiyo kwa sababu waga kuna vijana wengine akishaona tu basi dakika mitatu mume ataka mchumba, ataka mchumba. Sasa unaweza ukawa yuko mwenyewe vizuri, kiroho uko vizuri, au binti uko peke yako mwenyewe vizuri, ukaletewa mtu ambaye na shetani wa kukumaliza kama haukukaa kwenye maombi ya kutosha. Maana kama ni neno la kuomba, inabidi hapo uombe na uombe na wategemee viongozi wakusaidie, viongozi wachungaji, wazee wa kanisa wakushauri. Mvi huwa zinaongea. Kama mmeelewa, Mungu awabariki sana.
Amen.
Haya, tuendelee. Juzi tulijifunza kuhusu nguvu za giza kuwapinga watakatifu, tukajifunza kuhusu kushawishi kuondoa watu kwenye imani sahihi, tukafundisha jinsi ambavyo zinatengeneza mfumo wa kuabudu katika uongo, katika uongo. Sasa leo nataka tuendelee katika eneo la nne, nguvu za giza au mapepo, mapepo katika kusapoti. Kusapoti kwa Kiswahili nasemaje? Kusapoti Kiingereza Kiswahili?
Kuwezesha.
Kuwezesha sana sana. Kuwezesha ibada ya sanamu. Tunaposema ibada ya sanamu, ziko za aina mbili. Tunaposema sanamu, tuongelee sanamu katika mitazamo miwili. Kuna sanamu vitu vya kuchonga, sawa, vya nini?
Ya kuchonga.
Vya kuchonga na kuviabudu. Alafu sanamu Heart desire. Maana yake nini Kiswahili?
Nini?
Heart desire.
Heart desire.
Shauku ya moyo,
Shauku ya moyo au mapenzi ya moyo.
mapenzi ya moyo.
Mapenzi ya moyo. Kitu ambacho kinakamata moyo wako sana. Kitu ambacho kinakamata moyo wako sana mpaka ukashindwa kumwabudu nani? Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa naomba tuangalie kipengele cha kwanza. Kazi kubwa ya mapepo ni kusupport idol worship. Tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 21, mtu aliyepata akanisomea pale.
Wakorintho wa kwanza,
Ndio. Sura ya 10, 19 mpaka 19. 19 mpaka 21.
Wakorintho wa kwanza
9.
19, 16.
Wakorintho wa kwanza 19.
Haina
Hao sorry.
mwisho 16, 16.
Mwisho Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 8
Yeah.
mstari,
Wa 4.
Biblia inasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Amen. Vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ile ya kwanza kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 haina?
Ile 19 inayo
19 mpaka 21 some.
Amina. Wakorintho wa kwanza 10:19 mpaka 21, Biblia inasema, basi niseme nini?
Ndio.
Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Basi Bwana apewe sifa. Sasa sadaka yoyote inayotolewa kwa miungu, kwa sanamu, tulia, kwa sanamu huwa haitolewi kwenye ile sanamu, inatolewa kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Yaani nyuma ya sanamu kuna nguvu inayowezesha ile sanamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema hamtoi kwa sanamu, mnatoa kwa nani? Kwa shetani. Wewe unaweza ukatolewa ka Bikira Maria kako sehemu ukafikiri ni ka Bikira Maria, lakini nyuma ya yule Bikira Maria kuna mapepo.
Shetani.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana ukifuatilia kwa makini kuna vituko vingi vinatokana katika haya madude haya. Kuna misanamu mingine wanakuambia tumekuta pale ile sura nani, ile picha ya Bikira Maria inalia. Si ndio? Wengine wanakuambia imefanya, yaani kuna vituko kwa sababu nyuma ya ile sanamu kuna mapepo. Paulo anasema kuna nini? Mapepo, shetani. Bwana apewe sifa. Tunakwenda kule Moshi, tunakwenda sijui kutoa sadaka kwenye makaburi ya babu na bibi.
Nyuma ya yale makaburi kuna mapepo. Bwana asifiwe sifa. Kuna nini? Kuna mapepo. Yaani hata ukachukua ule mti pale ukasema nakwenda kuabudu ule mti, Bwana apewe sifa. Pepo zitaenda pale kwenye ule mti kukusubiri, na kila ukifanya ibada yako, muda mwingine utafanikiwa, kwa sababu anayekufanikisha ndio mwenye ulimwengu huu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo chochote ukiamua kukiabudu kichochote, jiwe, pepo zinaenda pale, zinakaa, zinakusubiri, alafu zinakupa unachokihitaji, kwa sababu shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu na humpa yoyote chochote atakacho. Maneno anachosema. Kwa hiyo hiyo ndo sanamu zilivyo, kwamba sanamu si chochote, lakini nyuma ya sanamu kuna nguvu za giza zinakaa. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka yako, anayepokea sadaka sio Mungu, ni mapepo. Ndio maana zamani wazee wetu kwa kuna mvua wanaenda mlimani, wanaenda kutoa sadaka mlimani, mkishuka wanaambia haya, kimbieni nani, mvua inakuja. Na kweli mvua inafanya nini?
Inakuja.
Inatoka hapa, inaletwa na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu mapepo, shetani ana nguvu. Sikia kwa makini. Na anaweza kuathiri mfumo ulioko, anaweza kucheza na mfumo uliopo. Halo, anaweza kubadilisha system anavyotaka yeye, anaweza.
Amen.
Na ndio maana akamwambia Yesu, mimi humpa nimtakaye, nikitaka kupa utajiri nakupa, nikitaka yani, anaweza ili tukimwabudu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo miungu, nasema ibada nyingi za sanamu, nyuma ya sanamu kuna nguvu za mapepo. Nyuma ya sanamu kuna nguvu za mapepo.
Za mapepo.
Kila kuabudu sanamu, nyuma yake kuna nguvu ya mapepo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa haya mapepo ndiyo yanayoenda kumshawishi mtu kuja hapa kwenye sanamu, alafu anapokuja yanakaa upande wa pili, yanampa majibu kama vile anavyofanya mganga wa kienyeji na mchawi. Sawa? Mchawi au mganga anakuroga pap, alafu anakupa ufahamu kwamba uende kwake, anakutengenezea mazingira, unaenda, mimi naumwa, naumwa, unafika kwa mtu, pepo linaingia kwa ule mtu, anakuambia kuna mganga mzuri huko Bokomnemela. Unapanda gari unaenda Bokomnemela. Ukifika Bokomnemela unaingia tu, mganga anakuambia hey, jana ukula chakula, kwanza kile kijiko chako kimeanguka hivi, vitu vyote vinavyofanyika nyumbani kwako mganga anafanya nini? Anajua. Why? Kwa sababu zinazompa taarifa ni mapepo. Yalikuwepo eneo la tukio, yameona tukio lote, yanakuja na wewe mpaka kwa mganga. Bwana apewe sifa. Yanakuja nayo mpaka kwa mganga, ndio anakupeleka tena kwa mganga. Ukifika pale anamwambia mganga huyu ana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana apewe sifa. Inaitwa familiar spirit. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na haya maguvu ya giza ndio yanayosababisha watu kuabudu sanamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ibada yoyote ya sanamu haina matokeo ya utakatifu, kwa sababu msababishaji wa ibada ile yeye sio mtakatifu. Halo, anayefanyia foundation ile ibada, anayetengeneza ile ibada sio mtakatifu. Ndio maana waabuduo sanamu wote hawajawahi kuwa watakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawajawahi kuwa na utakatifu hata siku moja, kwa sababu ibada ya sanamu, mwasisi ni shetani. Anatengeneza sanamu, yaani Asimame pale, akisimama hamtaenda. Simeelewa vizuri? Akikaa pale kama yeye ndio kama shetani moja kwa moja, watu hawataenda. Kwa hiyo anatafuta kuondoa ukali, anaweka kitu, anaweka nini?
Kitu.
Kitu, ili kile kitu uone hiki si kitu fulani tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule kwetu Pareni kuna jiwe moja inaitwa Nguma, inaitwa Nguma, liko juu ya kilele cha mlima. Sisi tunaishi huku pembeni pembeni, lakini jiwe liko hapa juu juu kabisa, juu. Lile jiwe, akizaliwa mtoto mdogo, akizaliwa mtoto mdogo, akitangulia kuota meno ya nini ya juu, alikuwa anachukuliwa anawekwa hapa, mama anamweka pale, alafu anaondoka. Asubuhi anaondoka, anarudi jioni. Kwa hiyo mtoto atacheza, atacheza, atacheza kuna jiwe, akipata akidondokea chini, ukija ukimkosa amedondoka, na maana amekufa. Ukija ukimkuta yupo, unamchukua, lakini katika makuzi yake hakikisha asiseme jambo lolote baya. Yaani akikwambia utakufa, nakufa. Umeelewa eh? Kwa hiyo imani ikajengeka hivyo, na kweli kulikuwa kuna mapepo ambayo yanafanya hicho kitu. Kweli watoto ambao walikuwa hapa na wakapona, walipoingia mitaani walikuwa ni wabaya. Hebu kipigana kikunyosha kidole, kesho amke, kesho amke kweli. Akikwambia, yani akifika hata njiani tu kule kulikuwa kuna ufugaji wa kondoo zamani. Kwa kondoo akikupiga, akisema we, akinyosha kidole tu basi ngoma imeisha. Yeye anaona ni kitu cha kawaida, watu walichukua kitu cha kawaida huyu kwa sababu aliota meno ya juu, akapelekwa pale juu, Mungu akamwonea huruma. Wanaona kama ni Mungu kumwonea huruma, kwa hiyo amebadilika amekuwa hivi. Lakini ni nini? Ni kuna mapepo. Lile jiwe halina tatizo. Kweli kumweka mtoto pale kwa sababu liko hivi, ataanguka au anaweza kapona. Lakini halina chochote. Kuna nguvu za mapepo ziko pale, ndio zinafanya haya mambo. Siku zikitaka sadaka zinachukua, siku hazitaki zinaweka kitu ndani ya mtu. Bwana apewe sifa. Hiyo inaitwa ibada ya sanamu za kuchonga au za mawe, za miti, kila kitu, milima, nini, watu wanaenda kuabudu. Ile ni ibada ya sanamu. Kuna watu wanatokaga hapa mwezi wa ngapi siku kupiga mawe sehemu, ile ni ibada ya sanamu. Bwana apewe sifa. Wanasema kumpiga shetani mawe. Shetani apigwa mawe. Kuna roho inapigwa mawe. Ibada ya sanamu. Lakini kuna kitu anakiona pale wanakipiga, wameweka tumaini lao katika kile kitu wanakipiga. Na kinaweza kikaleta hata athari fulani. Kuna watu wakienda kule wanakufa, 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 watu wanaaminishwa hicho, lakini kile linalochinja ni pepo. Kwa hiyo kuna watu wamekufa tu 1,000, si kwani Mungu amekasirika. Sio Mungu, ni mapepo yanaua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hizo ndizo ibada za sanamu za vitu ambavyo Mungu anawaambia Wanaisraeli wasivisogelee, wasivikaribie. Bwana apewe sifa. Na ndio maana mara nyingi hata katika taifa la Israeli zilikuwepo sanamu nyingi nyingi zinachongwa ili kuficha ule uhalisia kwamba kilichoko ndani ya sanamu ni nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada za sanamu. Kwa hiyo mapepo kazi yake kubwa ni kutengeneza pia ibada na kusapoti ibada za sanamu. Watu wanaabudu vitu vya ovyo, wanaabudu vitu visivyo na logic kwa sababu ya mapepo. Sasa nikasema kuna ibada za sanamu na za vitu. Kuna ibada za sanamu za vitu na ibada ya sanamu ya heart desire, mapenzi ya Mungu, ya mapenzi ya moyo, mapenzi yanayosukumwa na moyo wako, kwamba moyo unapenda kitu fulani kupitiliza, moyo unapenda kitu fulani kupitiliza, yaani unapenda hicho kitu kupitiliza.
Ya moyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukisoma kitabu cha Galatia ile sura ya 5, Mstari wa 20. Galatia 5:20. 5:20.
Inasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Sushi. Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambavyo si vya sio kama hivyo umejengewa ligome liwe fulani, ni vitu ambavyo ni ibada ya sanamu. Sasa tukisoma kitabu cha Rumi, kitabu cha Rumi sura 8, sura 8 kitabu cha Rumi mstari wa 5, wa 6 mpaka wa 8, fika 8, anasema maneno haya.
Nitasoma Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Tulia. Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Yeah.
Kuna mtu wa Biblia ya Kiingereza? Ukiangalia katika Biblia ya Kiingereza hapo mwili unaitwa flesh. Si ndio?
Ndio.
Unaitwa flesh.
Flesh.
Ukifuatisha huo mwili, mapenzi ya huo mwili, matakwa ya huo mwili, hayo ndio yatakuwa yanakamata maisha yako yote. Ukifuatisha mapenzi ya huo mwili, hayo ndio yanakamata maisha yako yote.
Yote.
Mstari wa 6.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Sasa hapa anasema kwa kuwa nia ya mwili. Sasa kwa kuwa nia ya mwili. Sasa hapa tunapata kitu kingine. Mwanzoni tumeona neno mwili, si ndio? Mwili ukiitwa flesh kwa Kiingereza. Sasa tunakuja mapenzi
Ya mwili.
ya mwili. Yaani product inayo no, ita product itakuwa maana itakuwa si ndio? Kitu ambacho mwili unakipenda kitokee kwako, kitokee kwako, ndio tunaita mapenzi ya mwili, kwamba mwili huo una vitu unataka vitokee kwako, sawa, vitokee kwako.
Ya mwili.
Mapenzi ya Roho ni mtu aende ampendeze Mungu. Mapenzi ya mwili ni mtu amchukie Mungu.
Mungu.
Unisikize kwa makini, tunaenda taratibu. Huo mwili ukiwa hauna mipango yoyote miovu inaitwa flesh. Kawaida. Lakini ile mipango miovu ya mwili sasa inaitwa carnal. Anasema hivi, ile nia, lile kusudi ya mwili, lile kusudi la mwili ni uovu. Bwana apewe sifa. Kusudi la mwili ni uovu. Kusudi la mwili ni uovu.
Unazaa zao lake linaitwa mauti. Zao lake linaitwa mauti. Mauti inazaliwa. Maana mwili wa mwanadamu unapenda vitu vizuri. Mwili unapenda vitu vizuri. Vizuri, vizuri, vizuri. Hakuna mwili unaopenda vitu vibaya. Nilale kitanda kizuri, nile chakula kizuri, niwe mzuri, nikipita sehemu nisifiwe. Yaani ni mapenzi, ni nia ya mwili, ndio vitu mwili unataka. Vizuri, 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 vizuri. Nionekane vizuri. Kila mtu asifikie level yangu. Yaani mtu yote akija tena hayo ndio ya mwili. Hayo ndio mapenzi. Sasa tunaposema nia ya mwili, nia ya mwili ambayo ni mauti, ndipo uzalishwaji wa dhambi unapozaliwa. Hapo ndio tunaita mwili wa dhambi au mwili wa asili ya ile nini? Ile asili ya mwili, dhambi hapa katika mwili, nia ya mwili. Nia ya mwili ndio inarudisha katika lile kusudi ambalo Hawa aliambiwa, akasema yapendeza kwa macho, kwamba hiki ukikila hiki, kwanza nitapata knowledge, maarifa, afu nitafanana na Mungu. Kusudi ni nini? Kufanana na Mungu. Nia ya mwili ni uovu. Sasa vitu vingi sana ambavyo ni idol, ni sanamu, vinatengenezwa ni vya mwili. Na ndio maana kwenye Wakorintho, Wagalatia umesoma, akasema husuda, ulafi, ugomvi, yale ni matokeo ya mwili, sio matokeo ya vitu vya rohoni. Roho haizai vile vile, automatically vinazaliwa na mwili. Halo? Vinazaliwa na mwili, havizaliwi na roho. Vinazaliwa na mwili. Vinapozaliwa na mwili, vinaukamata moyo. Tunaposema moyo, tunazungumzia nafsi, ufahamu. Vinaukamata ufahamu wako kabisa. Vinapokamata ufahamu wako, ufahamu wako unapingana na roho yako. Lakini hivi vitu ili vifike kwenye ufahamu, vimetengenezwa katika mwili, vikatestiwa katika mwili, vikaonekana ladha yake katika mwili. Bwana apewe sifa. Ladha yake ikaonekana katika nini? Katika mwili. Vinapoonekana katika mwili vina ladha, vinaanza kusumbua mambo ya rohoni. Wewe unataka kwenda kuomba, huku kuna tamthilia nzuri, unavutwa kuiangalia. Huku roho unataka ukaombe, huku tamthilia inavuta mwili. Unataka ukaombe, huku usingizi, macho yanakuwa mazito. Hayo yote ni kazi ya mapepo. Ni kazi ya mapepo. Bwana apewe sifa. Yeye ndio anatengeneza. Tunaingia ibadani. Uko ibadani, lakini unawaza biashara. Unawaza huko, hauwazi hapa. Unawaza mikoba. Maana vinaendesha sasa hivi. Bwana apewe sifa. Unawaza huko, ada unawaza. Yaani ibada inaendelea, mhubiri anahubiri, unawaza hivi. Unaanza kuhesabu tu vidole. Ibada inafanyika. Ni mapepo. Haya ni mapepo. Hizo ndo kazi ya mapepo. Kwa hiyo anatumia mwili. Mwili kabisa, mwili kutengeneza mapenzi ya mwili wako, kwamba mwili unatengeneza mapenzi kwa shajijengea, kishafika muda huu naangalia tamthilia. Muda huu nafanya kitu fulani. Muda huu nacheza game. Sisi tumefuta game zetu, si ndio? Tulikuwa nadhani ibada za salamu kwa tunaanza kuondoka, tunaanza kuondoka. Kitu ambacho nakipenda. Kulikuwa na, yaani kulitokea tatizo juzi juzi nikapenda game. Yaani ilikuwa nikikaa hivi, tata, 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 nikimaliza game nasoma Biblia. Lakini nikawa naangalia muda. Baada ya kusoma Biblia masaa 9, nacheza game masaa 5, Biblia nasoma masaa 4. Bwana sifa.
Amen.
Nikajua nitafuta.
Na mke wangu naye anakuta anatafuta wala pewe sifa. Vitu ambavyo vinaleta, yani kama vina refresh, yani mwili unavyovitaka. Ibada ya sanamu vinaweza vikakuchukulia muda mrefu sana. Unapoenda kufanya vitu vya Mungu unakuta muda umeisha, muda umefanya nini? Umeisha. Unahangaika tu na kurufia aishi kiko episode si 80,000, wewe unakimbizana nao, wewe episode ya ngapi? Episode ya ngapi? Alafu zizi zilivyo, yaani anataka kuchoma kisu tu, inaishia hapo. Tititi. Kwa kesho unakimbia, unachukua, sijui ameuawa, sijui amekufa. Yaani shetani anacheza na mwili kuliko maelezo.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani ukifika majumbani saa 9 hivi wakina mama na remote zao mekani, chakula kinaungua tu anageuza na remote. Anatamani hata una remote ya kubadilishia, yaani kupunguza moto kule, yani hataki kuruka kwenye kochi. Macho katoa mkono. Mwambie kaombe. Mwambie kaombe. Akiomba hapo ni mkavu balaa. Hata mbingu, yaani hata dari hapa ng'ombe apite kwenye dari hapa. Source tayari kuna kitu kimekuwa ibada ya sanamu kwake. Kuna kitu kimekamata moyo wake. Kuna kitu kimemaliza kiroho. Ile bato inayopigana kati ya roho na mwili. Jamani, roho na mwili vinashindana. Soma hapo katika kitabu cha Warumi utaona Rumi anaeleza vizuri. Rumi anaeleza vizuri. Na tena mimi nampenda sana Paulo, aliendeka katika viwango vikubwa sana vya ukiwaza unaweza usinielewe vizuri. Anasema hivi, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, kusudi la Hawa kumsikiliza shetani na kwenda kula tunda ilikuwa anatangaza, anatafuta nini? Mauti. Kwa hiyo alipata nini? Si mauti. Ndio nia ilikuwa ya mwili. Kwamba nia ya mwili ni mauti. Lakini nia ya roho ni uzima. Nia ya roho ni uzima, kwa sababu roho inaishi milele. Kwa hiyo nia yake inataka iishi milele. Iishije milele kwa ziwa la moto? No. Bwana apewe sifa. Mwili wenyewe unatambua. Unajua hakuna kitu ambacho jamani, tuelewane jamani. Huu mwili wa chuma unatambua kwamba mimi nikishafika miaka 60, 70, 80, si ngapi, huu mwili utarudi kwenye ardhi, biashara yake itaisha. Mwili nitakaovaa sio huu wa kutoka kwenye ardhi. Huu wa ardhi wa kuharibika, nitavaa mwili ambao sio wa kuharibika, like angels. Kwa hiyo huu, kwa sababu unajua ni wa kuharibika, mawazo yake yako mafinyu. Paulo anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Jamani, nia ya mwili, mapenzi ya mwili, mapenzi ya nini? Ni uadui juu ya nani? Yaani nia ya mwili ni uadui juu ya mapenzi ya Mungu. Yaani mwili unachokiwaza ni uadui, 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 uadui. Haleluya! Ni uadui. Yaani mwili unawaza uadui, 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 uadui. Sasa uadui huo ni vipi? Wa kushika bunduki? No. Sio kushika bunduki, ni kwenda kinyume na taratibu Mungu anazosema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda kinyume na taratibu. Sunday school tunaanza saa 3:30. Tena leo tumechelewa, tuabudu sana. Tumepiga ibada ya worship nzuri sana yenye uwepo mkubwa sana. Wewe unafika saa 4:30. Ni saa nzima hiyo. Nikuulize, kama ni ofisi ya mtu hapo, una kazi? Una kazi? Si umefukuzwa kazi? Lakini kwa sababu ofisi hii ya kiroho ni ya elimu inaitwa theocracy, elimu ya mbinguni, si ya kumkamata mtu na kumtandika, ila siku ya mwisho ndio majawabu yanatoka. Unajua kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunafanya hatuvielewi. Sasa hivi tunaona kama mambo mswano tu. Wako wanasema mswano. Kamswano. Yaani hausukumwi na mtu. Ibada uje usije, uabudu usiabudu, uombe usiombe, usome neno usome neno. Lakini kuna siku ya mwisho. Siku ya nini? Ya mwisho. Hapa Ndio utatamani, kwa nini sikusoma, kwa nini sikuomba? Hapo siku ya mwisho. Siku ya mwisho ndio majibu ya kila kitu yatatoka. Yaani mtihani wetu tunaofanya, majibu ni siku ya mwisho. Ndio majibu yanatoka. Mbuzi wanaambiwa nenda mkono huu na kondoo nenda mkono huu. Anaanza kusema nilikuja kwenu nilikuwa na njaa hamkunilisha. Nilikuwa niko uchi hamkunivisha. Nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Sasa unaanza kupiga picha, Yesu alikuwa mgonjwa wapi? Alikuja hana nguo wapi? Alikuja na njaa wapi? Akasema jinsi mlivyowatendea hao hao ndivyo mlivyonitendea mimi. Sasa hao utawatendeaje nje ya kujifunza? Utajuaje kwamba nikimtukana mtu ni dhambi? Utajuaje kwamba nikimnyima mtu chakula ni kosa? Utajuaje kwa haya? Utajifunza wapi haya aliyosema Yesu? Kama si kwenye Sunday school. Bwana apewe sifa. Mhubiri akipanda hapo juu anachemka dakika zake 15, lakini mwalimu akikaa na chaki na kuchafuka kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwalimu atakufundisha kwa kina mpaka uelewe. Anasema nilikuja kwenu nikiwa niko uchi, hamkunivisha. Utajuaje kukea watu kama ukujifunza? Anapewa sifa. Au nataka tu ni me and my family, yaani mimi na vitoto vyangu viwili tu, biashara imemaliza. Me and my family. Mwingine afe njaa huko, it's not, haikujalishi. Yaani mpaka panya wanakuja kutoboa ngano na kula nguo zingine ziliona panya, maana uvai. Kuna mtu anza kuhana, anasema nilikuwa sina nguo mkanivisha. Tukasema "Bwana tulikuvisha hapa." Akasema ah, mimi wavisha wale ambao walikuwa hawana nguo, nilivisha mimi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utajifunzia wapi haya? Kwa hiyo mtihani wetu wa mwisho ni siku ya hukumu. Kwa hiyo darasani uje usije, uombe usiombe, hatutakutandika fimbo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini siku ya mwisho, hapo ndio utakutana na fimbo ya haya tunayojifunza leo. Kwa hiyo mapepo ndiyo yanatengeneza haki za mwili, mapenzi ya mwili. Mimi Msukuma, mimi Mkuria, mimi Mkuria. Mwanamke akija kulipa maji mpaka apige chini kote, asugue chini, na akiinuka tu kabla mimi sijamaliza shida. Na tunafikiri ni kweli tamaduni zetu nzuri, tamaduni nzuri hiyo, tamaduni nzuri hiyo. Yaani unakuwa kama mtawala, huu ni mtawala. Wewe unatawala mtu, sio tamaduni. Wewe ni utawala, yaani unatawala mwanadamu mwenzako, anakunyenyekea kama wewe Mungu. Unafikiri hiyo ndio sisi tuna utamaduni mzuri? No. Bwana apewe sifa. Wanawake wa Kimasai wakigombana, mwanaume wa Kimasai gombana na mke wake, huwaga wanafungaga safari. Mama yeye anachukua na ng'ombe, twende leo tuna mazungumzo hapa mlimani, wanaondoka. Mama yuko nyuma, baba yuko mbele. Wakifika anamfunga kwenye mti, anafunga kwenye nini? Anamchapa chapa kweli kwenye mti. Akimaliza wanachinja ng'ombe, wanakula nyama, wanarudi nyumbani, wanasherehekea. Wewe tunaona kwa pamoja na umeonewa. Yesu atusaidie sana. Ndio maana wazungu walikuja wakatudharau sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu vingine vya kijinga ambavyo mapepo ndio yanavisapoti vitu kama hivyo. Bwana apewe sifa. Nafika kuna kipindi kwa sema mwanamke akikula asipopigwa anasema hapendwi. Kwa anafanya chokochoko inapigwa aone kwamba anapendwa. Wewe. Wewe. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kama hicho, haya mapepo. Pepo zinatengeneza mfumo wa ibada ya nini? Ya sanamu. Kitu kinatokea, tunakipenda hiki, tunakipenda hiki, yaani unakipenda kuliko Mungu.
Kinachukua nafasi ya Mungu. Muda ule kwamba ilikuwa sasa nikaombe, uombi, kisha unahangaika na kitu fulani pale. Unahangaika na unahangaika kila huku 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 huku, muda ibada wote unaisha unakakuruka. For nothing. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Lazima kuna self discipline katika kila jambo. Uwe na nini?
Self discipline.
Kuna haya, kuna unaitwa nini? Mpira. Nani?
Mpira.
Yanga.
Na Simba.
Malizia mwenyewe. Na nani?
Na Simba.
Yanga na mnyama.
Na Simba.
Hapa. Hapa. Kama huko kiroho, hapa pana shida kubwa sana. Nikufundishe kitu kidogo. Kwanza ujue Simba na Yanga ni vilabu vya siasa. Vilabu vya nini?
Ya siasa.
Haya. Kama hujui sasa, baki hapo. Ni vilabu vya siasa. Mengine takufundisha kitu kingine, lakini vilabu vya kisiasa vimechukua asilimia kubwa kwenye maisha ya watu. Hivi vilabu vimechukua maisha asilimia kubwa ya maisha ya watu. Yaani kuna mtu akisikia Yanga anacheza ibadani hapa, mhubiri anahubiri leo Yanga na Simba anacheza. Tuseme kweli, haleluya, tupone, haleluya.
Amen. Amina.
Simba na Yanga anacheza leo jioni Jumapili. Kuna mtu ibada hana kabisa. Kuna mwingine ibada hana kabisa, yani sijui utafungwa utashinda. Yani huku tu anaabudu huku anaona Mayele anakosa penalty, huku anaabudu yani akifunika macho hivi anasikia goli. Yani ni hivyo. Yani ni hivyo. Yani kama hatuna kiasi katika mambo haya, kweli tunaenda motoni. Yaani niko tayari hapa ibada nipige pa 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 pa. Amen. Ni wapi wapi? Kwenye TV kuangalia mpira. Bwana Yesu, nasema kweli. Mimi nasema kweli kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mpenzi wa mpira, lakini ninajua namna ya kucontrol. Mimi nilikuwa naenda mabandani kuangalia mpira. Kwa namna naangalia mpira, nilikuwa napenda Arsenal, yeye nilikuwa napenda Arsenal, ikiwa nasikia maumivu. Lakini kuna siku nilisema kuanzia leo no. Na miaka na miaka sija kuangalia hata Arsenal yenyewe, nasikia watu wanasema Arsenal Arsenal, sija kuangalia hata mpira hata siku moja. Tukaenda na mke wangu sijui. Si ndio? Tulikuwa tunaenda twende mke wangu tuangalie mpira. Lakini nikagundua hivi vitu vikikamata moyo, vitu ambavyo vina ladha, vinaleta furaha fulani. Sasa hivi kuna huyo kaleta mchezaji wa Yanga sio anaitwa Scooby-Doo, Scooby-Doo. Sasa yani ni Scooby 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 Scooby. Yaani utasikia watoto wasio wote Scooby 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 Scooby, anaweka mpira kichwani anafanya. Yaani ibada inaambia huko wale pale. Wale pale. Subiri mpira ligi ianze utaniambia wale pale. Bwana nasa kweli kasikia Scooby Scooby. Wale wakapo wape mpira hapo nasikia wanaanza mimi Scooby mimi Scooby Scooby. Yaani ana hivi vitu vya mwilini vinakamata na vinaua kiroho chako. Ulikuwa na uwezo wa kuomba masaa mawili, vikikukamata hivyo hata dakika 15 maliza. Yaani unaomba Bwana Yesu, Bwana Yesu njoo, njoo nichukue. Yaani unaeleweki unachokiomba. Hata unachokiomba ueleweki. Yaani ananena kwa lugha, kuna kwa lugha anaona kama mtoto wa samaki. Ushakuwa mtoto wa samaki? Ndio ananena kwa lugha hiyo. Chungulia miti. Yaani hayupo. Anaangalia watoto kule si nini. We, wakati wa kujaa Roho Mtakatifu unaanza kuchungulia, yani yuko angalia fulani anafanya nini kule, hata kuchungulia muda huna ibada yako na Mungu. Bwana sifa. Lakini source ya kufa maneno hayo ni ibada ya sanamu, haki za mapenzi ya moyo, vitu ambavyo vimetengenezwa katika mwili na ukavipenda penda. Mwingine hapa anya ni Instagram, kuna Instagram, Facebook, WhatsApp, nini nyingine? Zitajeni hizo.
Twitter,
Twitter,
TikTok.
TikTok, si TikTok, nini? Like, haya like, YouTube, Mpaka jioni jicho liko kwenye YouTube tu. Hii YouTube, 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 YouTube. Haombi. Kwenye YouTube kuna mafundisho. Mna mwingine ukuta anaangalia vituko, vituko, vitu vitu ajabu. Vinaharibu moyo. Mwambie kaombe hapo. Kila akisema Bwana Yesu, mara nimepita ile duda nilikuwa naliangalia. Bwana Yesu, nimepita linyoka. Bwana Yesu, nimepita lijusi. Haombi. Tomaje wakati ukifunika macho yanapita mamijusi mbele yako. Tayari sanamu imefanyika. Ndio jinsi mapepo yanavyofanya. Vitu vingi vina mapepo jamani, vitu vingi vina nguvu ya mapepo. Shetani anatumia mapepo kuataki wewe. Nilikuwa naongea na Glory jana, kule nyumbani ana chumba chake, ametengeneza chumba cha nini? Cha maombi. Nilikuwa namuuliza, hey, chumba cha maombi kinaendeleaje? Akamwambia, kinaendelea. Na kiko chumba cha maombi kwa chumbani kwako, lakini utakuta kipo wamekiweka chumba chao cha maombi vizuri, wamekipamba, lakini wanakiangalia kama vile nani, kuna nyoka humo ndani. Wanapita kama kuna nyoka humo ndani. Mmeweka bwana ndani wa kuombea huko na hamuombi. Hapo sifa. Yaani kuna vitu ambavyo sijui. Tulijenga kanisa tukapiga hesabu hapa, tukajenga kanisa kazuri, tuweke vizuri. Kuna watu hapa majumbani kule wamekaa nyumba za kupanga, wakisema kuomba wanasuliwa, tuweke hapa basi watakuja kuomba. Yaani kuna watu wakishatoka Jumapili hapa mpaka Jumapili tena ndio wanakuja na kwenda, hey, kale kanyumba ketu tunakoingia Jumapili kapa. Yaani hata siku katikati ya wiki kanisa likibebwa na maji, kuna watu hawatajua. Kuna watu hawatajua. Hata tukasema Jumapili, jamani, ibada tumehamisha sasa hivi tutakuwa tunaabudia sehemu fulani. Kuna watu Jumapili wanakuja hapa. Mbona hapo? Hawana habari. Tukaweka vizuri hapa na sola, tukaingia gharama. Tuweke sola, mtu akija kuomba hapa, anakuja tu hapa, anaomba na mikeka ipo. Ah, wapi? Ah, wapi? Mimi nafikiri watu watakuwa wanapishana hapa, wanatoka wanaingia, wanapishana wanatoka. Ndio kabisa tunafukuza tu kuomba. Kabisa. Lakini ataombaje mtu anahangaika na tamthilia ndani? Wewe utaomba na tamthilia? Kuna nyingine inaitwa Sultani. Iko Azam, eh? Unajua bwana. Inaitwa Sultani. Si Sultani leo wana. Kesho si, yani na tena mimi hakuna kitu ninacho, yani hawa watu bwana nina hasira nao. Yani wanakutengenezea mazingira ya what's next. Kinachofuata ni nini? Si ndio? Mnakuta katoto kako barabarani, gari inakuja kule, inataka kukafikia tu. Kitu kimeisha. Sasa sio kagongwa, tunakimbia kesho yake kwenda kuangalia nini kwa TV. Mimi niangalia sana kipindi cha mambo hayo, nilikuwa naangalia sana. Bwana apewe sifa. Wakina nani, wakina Onyango. Kwa tunafuatilia, tuna kabisa ile, si tunakaa kabisa kwa TV tumetoa macho hivi. Tunasubiri Onyango atasema nini kinaendelea. Jamani, ile ni idol worship kubwa sana. Asilimia kubwa mno shetani anafanya kwa akili mno. Yaani shetani very creative. Ni mbunifu mno. Hata kuletea jambo baya na kuletea jambo zuri. Zuri sifa yako. Kukaja kulikuwa kuna Big Brother. Kuna vitu anakuletea tu kizuri tu kama kizuri fulani hivi. Unafuatilia, unachukua muda wako mwingi. Soma neno usomi. Omba huwezi kuomba. Funga huwezi. Mpaka mtangaziwa hapa na Dada Sara. Dada Sara sipotangaza kuna pee, na hata akitangaza watu wafungi pia. Hata Dada Sara andike maombi haya kwanza kuchukua. Ngoja, mchungaji wewe unafanya research. Unafanya research. Jumapili unaamsha wiki tu Dada Sara andika maombi yako hapa, andika maombi mapema ibada inaanza. Alafu wewe andika tu maombi, jamani tutakuwa tunaomba wiki hii maombi yetu ni haya hapa tamka haya haya tuendelee bado. Jumapili njoo haya kuteni. Tulikuwa tunaombea wiki hii kitu gani? Hakuna naye tulikuwa tunaombea. Tutakwambia sijui. Yanaandikwa pale. Na hakuomba. Bwana apewe sifa. Hakuomba, yaani ufunge. Alafu kuku anatokota jikoni kwa toto toto toto, yaani mamiguu yametokeza hivi. Mamiguu mapaja yamekaa kwenye sufuria, utafunga wewe? Haleluya. Jamani tuseme vitu vya kweli kabisa.
Kuna watu wafungi hapo kwa sababu ya nini? Chakula kwamba yani ana vitu vitamu vitamu, mume wake kaleta sausage, come on, sausage iko kwenye, akifungua friji anaona tu minyoka nyoka misausage imekaa pale, afunge huyo? Fungi. Yaani mwingine kitu, yani kitu
Ila tu sausage na afungi hiyo wote ugali na maana na afungi.
na tembele tu na tembele na tembele. Na ngoja nikufundishe, ukifunga tembele, hata tembele unaliona ni kama nyama ya sio nyama gani ya kitimoto. Sawa. Hata mlenda unaotamani wewe wapi? Wakati hujafunga unakulaga mlenda wewe? Si unaonaga kama mbaya, lakini ukifunga tu hata mlenda unatamani mlenda. Nini hiyo sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapepo yanatengeneza kitu kinaitwa heart desire, mapenzi ya mwili au matarajio au nini, vitu vinavyovutia kwenye mwili. Mwili. Kwa mwili anakuletea vile vitu ambavyo ukivipiga kwa macho hivi, sijiji hapa. Simu unapambana ununue simu kisa Instagram kila wakati tu ni gogos. Yaani kila wakati tu ni kujipiga. Yaani ni picha ni photo photo photo. Sasa jamani, Mungu atusaidie. Yaani mimi naonaga vitu unakuta pale, mimi nakuja na bajaji muda mwingine nashukaga pale Mbezi napanda kwa ghorofa, unakuta pale juu watu ghorofani kule. Jamani, hii shida gani? Hii simu yangu mimi ukiangalia simu za huko, picha za huko ndani za kwangu 10 hazifiki. Hizi hapa 10 hazifiki. Tena hizi hapa alinipiga picha, alinipiga sifa pale na picha si nne alinipiga picha sifa pale. Zaidi zote utakuta za kuhubiri. Lakini unakuta mtu anaenda Manzese, darajani Manzese, eti anapiga. Yaani mapenzi ya mwili ndio ibada ya sanamu. Unakuta mtu mwenye kukifungua simu yake mama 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 ana picha 1800. Mpaka simu inasema nimeshiba sasa inatosha. Leo ana post hii, kesho ana post hii, anaangalia nani ka comment, hii ana comment anapeleka hii. Kwa hiyo muda mwingi wote anachukua kwenye Instagram.
Mtandaoni.
Eh?
Mtandaoni.
Mtandaoni. Sasa mambo ya kimungu saa ngapi? Ndio maana Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Yaani utakachowaza ni ya mwilini tu. Kweli. Nipate shati moja kali. Yaani nikitembea hivi nikipita mtaa mzima wananiangalia. Ya mwili hayo. Haya nini? Mwili. Ndiyo utakayowaza. Ndiyo hayo yanakuvutia. Sio kwamba nihubiri injili watu waokoke Bongo Mlemela yote. Huyawazi hayo. Kipindi ulikuwa hujui maneno ya Mungu, unasema hapa nitie bidii juu maneno ya Mungu naweza kuhubiri. Sasa unajua maneno ya Mungu, kahubiri sasa. Kuna watu wanajua maneno ya Mungu kama nyinyi hapa JCC? Kuna watu wanajua doctrine kama watu wa JCC? Kuna watu ambao sasa hivi hawahubiri kama nyinyi? Hamhubiri kabisa, hata kumwambia mtu Yesu anakuwa hamusemi kabisa, na mnajua kila kitu mnacho. Niulize swali, nani wiki kasema kamwambia mtu Yesu anaokoa? Nyosha mkono wako juu. Yaani uwe honest ndani mwako. Unaona? Unahesabu watatu, wanne, watano. Lakini wiki hii ulikutana na watu na ng'ombe. Sema wiki hii sijakutana na mwanadamu hata mmoja, nyosha mkono. Ambaye hajakutana na mwanadamu hata mmoja wiki hii, nyosha mkono. Wiki hii nimekutana na mang'ombe ng'ombe, masungura sungura, mambuzi mbuzi, mwanadamu kuongea sijapata, nyosha mkono. Umeona? Wote tumekutana na nani? Bwana apewe sifa. Tumekutana na watu, lakini kwa nini tunashindwa kuambia Yesu anaokoa? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tuna heart desire. Unifuate mtu mwambie Yesu anaokoa, ataanza kuangalia, ataanza kuona ni mshamba, ataanza kuona hivi na hivi na hivi na hivi. Kwanza unaanza, pepo inaanza kuambia kwanza watakudharau nini na nini na nini, atakushusha, atakupandisha. Ni maneno ya mapepo. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya mapepo ni kusapoti idol worship. Kazi nyingine ya mapepo ni kutengeneza magonjwa Ya kimwili ni kutengeneza magonjwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa nimefundisha mara nyingi nikasema asilimia kubwa ya magonjwa yanatokana na nini? Eh? Mapepo. Tukasema mengine yanatokana na rough eating. Hii ilikuwa ni sita kama sikosei. Kutengeneza magonjwa. Haya. Mathayo 9:32. Mtusomee 33.
Nasema hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo.
Endelea.
Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena.
Mathayo 12:22. Endelea.
Mathayo
12:22.
Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebubu, mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Basi tosha hapo. Isomee na Luka 8:25. Mwingine asomee Luka 13:10 mpaka 16.
Luka 8:25 nasema, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru pepo na maji, navyo vyamtii?
Haya, Luka 13:10 16. Luka 13:16 10 16.
Luka 3:16 nasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mapepo yanaweza kaleta magonjwa, yakaleta dharuba, yakaleta vitu vyote vilioko, matetemeko, gharika, nini, vitu vingi vyote ambavyo vinatokea vingi sana. Asili yake kubwa ni mapepo. Sasa tumesoma hapo. Kwanza mapepo yana nguvu, sawa? Yana nini? Yana nguvu, yana nguvu kuliko mwanadamu ambaye hajaokoka. Mwanadamu ambaye fanya nini? Ambaye hajaokoka. Kwa Zina nguvu kuliko mwanadamu yote ambaye hajaokoka. Kwa asili yake pepo zina nguvu. Kwa asili yake jinsi vilivyo viumbe hivi vina nguvu. Asili yake viumbe hivi vina nguvu ambayo viliumbwa nazo hizo nguvu, lakini vinatumia hizo nguvu kutokana na maagizo. Malaika ana nguvu, lakini anatumia kwa maagizo mpaka aagizwe. Asipoagizwa hutaona nguvu yake. Na pepo naye ana nguvu mpaka, lakini nguvu zake ni mpaka apewe maagizo na mtawala wake, kwa sababu wao wanakaa kwa ajili ya kufanya kazi ya shetani, kama vile malaika wanavyofanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa Mungu akitaka kufanya kitu fulani, ana jeshi lake, malaika, anatumia malaika. Lakini leo hii anatumia kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kipindi ambapo hana kanisa, Mungu alikuwa anatumia malaika, ndio watu ambao alikuwa anatumia kwamba anataka kufanya jambo, anatumia malaika. Na shetani anapotaka kufanya jambo, anatumia mapepo. Na haya mapepo ndani yake iko uwezo wa kuweza hata kuingia kwenye system ya damu ya mtu, ya kuweza hata kufanya mtu kitu fulani kitokee, macho yapofuke, ya kuweza uwe bubu, yanaweza kuingia katika system yote mwanadamu aliyeumbwa. Alo, nisikize kwa makini. Mwanadamu yote aliyeumbwa kwa udongo, pepo anaweza kuingia na kufanya chochote katika mwili wako. Ndio maana ukisoma Biblia, wengine walikuwa bubu. Hapo tumesoma Yesu alipotoa pepo bubu, mtu akafanya nini? Akasema. Kwa hiyo source ya ule ububu ni pepo. Alienda akakamata kinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke alikuwa anatoka damu siku miaka 12, source ni pepo. Na hata kwenye huduma unaona kuna wanawake wengine unakuta ana bleed, ana bleed tu. Ukija kumwombea unakuta ana pepo, likitoka bleed linakata. Kwa hiyo pepo anaingia anakorofisha mfumo wa mwili. Bwana apewe sifa. Mwanamke mwingine hazai, ukimwombea unakuta ana pepo, pepo likitoka anazaa. Why? Pepo lilienda likakamata kizazi. Kwa hiyo lina uwezo kuingia kwenye mwili na likatengeneza kitu ambacho kikakufanya uwe kitu tofauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaweza akaingia kwako akatengeneza jambo kwa mwanadamu, akatengeneza jambo lolote. Aliingia kwa Mgerasi, si ndio? Mgerasi akawa mbaya wa kufunga na minyororo. Lakini Yesu alipotoa zile pepo, Mgerasi hata kwa mkono hivi kumshika unamvuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu anaenda kwa Mgerasi, yuko baharini, bahari ikachafuka. Yesu akasimama akakemea nini? Bahari. Wanafunzi wakasema, yani hata bahari inakutii, kwa sababu sio kusudi, ni aliyechafua bahari alikuwa ni pepo. Aliyeleta gharika ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Yesu alikuwa anaenda kwenye mission, kwa hiyo pepo akaamua kumpiga Yesu asifike kule kwanza, tunamzuia baharini, tunaangamiza Yesu baharini, wanafunzi wake, tuendelee kumtumikisha mtu mwenye mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yanatengeneza vitu, yana uwezo, yana uwezo, yaani yana uwezo. Hapa tumekaa hapa tunafundishana hapa, tunafundishana hapa, yana uwezo kaingia ndani yako hapa sasa hivi hapa, ukawa nawaza nyanya chungu kule nyumbani, kitanda si tumefanya hivi, tumefanya hivi, yanaweza kuingia hapa akakupa na usingizi. Umeelewa? Yakakupa na nini?
Usingizi.
Usingizi. Na ukalala kabisa, yani mhubiri anahubiri, yani umelala kabisa. Eh? Umelala kabisa. Yaani vurugu za spika na makelele ya spika wala usikii. Lakini tukizima tu pale tip, tukaanza kuongea tu habari za kawaida. Haleluya!
Amen.
Tukaanza kuongea tu habari za kawaida. Jicho hilo ngo gari imefunguka.
Tena inawaka kweli kweli fulu. Waendesha magari na pikipiki wanataka fulu. Unajua kweli kupiga fulu zile.
Eh.
Yaani taa inawaka fulu kabisa, utafikiri yule alikuwa anasinzia. Lakini tukianza kujifunza pale ambapo unajua hapa na huyu mtu anaweza kupata point. Lazima taa. Usingizi umekuja. Hasa point imeondoka ambayo kumsaidia, unafunguka tena. Ni mapepo. Ana uwezo. Hapa hapa mhubiri anahubiri, anaweza kama anahubiri mhubiri hapa akakutengeneza mimi hapa nahubiri hapa tayari ukaanza kunichukia tu. Yaani amekutengeneza uchuki tayari. Yaani nahubiri na yaani wewe unanuna tu. Ili mradi usipokee chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kitu kidogo tu. Kitu kidogo pepo I say. Jamani haleluya.
Amina.
Jamani Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepo ni yani ni kiumbe, sijui nikwambie aina gani, ni kiko makini katika utendaji wake. Katika utendaji, ukitaka kujua hapa tulete soda kwa.
Wako.
Tulete nini? Soda. Kreti hata kama mbili za soda. Kreti kama mbili za ngapi?
Sorry.
Alafu jamani kunyweni soda. Kuna mwingine anataka afiche aende na akanywa nyumbani. Akanywa wapi? Nyumbani. Nachukua tatu hii naficha huku, naficha huku. Yaani tu wewe weka soda hapo utaondoka tu kama una mpango nazo unaziangalia. Angalia mwingine ataficha, mwingine atakunywa papo papo, tunamaliza papo papo, mwingine atakosa. Kwa nini? Pepo. Pepo. Hata mkila chakula tu. Kuna mwingine anataka yeye ndo ajaziwe, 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 ajaziwe. Yaani kabisa una chakula kimeshaisha watu 10 kula wajala. Yeye anajijazia tu, anajijazia tu. Yaani haleluya!
Amen.
Wenzake wamekosa wote. Anapita na mpleti wake pale na wasiwasi. Yaani anatafuta kona kabisa anajikimbia. Pepo. Yaani wewe tu, mimi tu, mimi tu, mimi tu, mimi tu. Mimi tu. Sijapata nyama. Kwani sijapata nyama? Sijapata nyama, sijapata mchuzi, sijapata mchuzi, sijapata kachumbari, sijui mmeweka mfupa. Yaani vurugu ni mapepo. Yako yana, yaani yana design nyingi sana. Na ndio maana ili uweze kuishi katika ulimwengu huu ujifunze sana. Ujifunze sana na uelewe sana.
Sana.
Bila hivyo kila siku utakuwa bwana, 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 bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu vingi yana hapa ibada tuko wapi? Yapo pia hapa. Si tuko hapa? Yapo. Umekaa kwenye kiti yapo. Yanatafuta jinsi gani ya kukushawishi. Tumejifunza pale katika kufanya nini? Kushawishi kuondoka katika nini?
Wepo.
Fundisho. Anatafuta jinsi gani nitoe wewe tu. Nitafanyaje hapa? Anakutafutia tu kitu. Anaanza hii tai imekaa vibaya. Tayari, yaani mawazo yako ni tai kwa mchungaji. Yaani mimi nafundisha unaangalia tai. Tai imekaa. Yaani nafundisha natoka jasho. Wazo wako kwa nini? Tai. Ile tai. Ile tai. Ile tai. Ile. Akitoka mtaani, ile tai yake naye kila siku hiyo tu. Yaani sisi wamama tukamnunulia ile tai mchungaji kabisa kahamia. Anapewa siku tai tai ile tai. Na kutoka hapo na mmoja mmoja ile tai ile tai ile tai ile tai ile tai ile ile tai ile tai ile tai. Basi yani mnaharibu kila kitu ndani yenu. Mnaona mko salama, kumbe mmeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utendaji wa mapepo.
Amen.
Mapepo si kuvamia tu mtu akumgaragaza chini. No. Sio hivyo. Kuna mengine anaingia na mgaragaza mtu chini, mengine anamshawishi mtu na akaanza kutengeneza mazingira ya kuondoka katika kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yana uwezo wa kumwingia mtu yoyote wakati wowote. Toka kukemea hapa, tosha, tosha na kutosha. Ukitoka pale nakwambia nilikuwa natosha, nimekusubiri hapa, twende wote pamoja. Dakika mbili tunapigwa simu, uko wapi? Uko wapi? Mimi hapa niko Mloganzila, kumbe uko hapa. Simu tu. Ama uko wapi? Hapa niko Mloganzila. Uko hapa kwa mchungaji Chupa. Akaniambia mtu niko wapi?
Mloganzila.
Biashara imeisha. Na umetoka kutowesha hapa. Bwana apewe sifa. Umetoka fanya nini?
Kutowesha.
Kutowesha hapa. Hapa umetoka kutowesha. Mtu amekupigia simu labda anakudai. Anakudai. Unaanza kumtu, sasa mimi naumwa sana. Yaani niko vibaya naumwa wewe acha tu, yani sijafanya kazi kabisa. Lakini kumbe haumwi.
Hauna shida yoyote. Pepo. Bwana pewe sifa. Pepo hiyo. Mwambie mtu ukweli, jamani, mimi ndo naondoka nyumbani. Mimi nilifika sema ni sasa mtu kwa simu simwamini tena mtu. Yaani mimi napenda tu kujiamini labda mwenyewe. Simu mimi sasa hivi najiamini mwenyewe. Watu waongo mno kwenye simu. Waongo mno, waongo mno, waongo mno. Siku moja tuko na dala la boko. Niko na kijana mmoja tumekaa jirani hapo. Kapigwa simu. Sio na mtu gani? Ambia niko Morogoro. Ah, ile mimi sikunyamazia. Ile mimi sikunyamazia. Ile sikunyamazia. Nikamwambia ah, maliza kuongelea mimi leo tumalizane mimi na wewe. Nikamwambia hapa ni Morogoro hapa. Tupo gani anasema niko Morogoro. Hapo pale Morogoro. Ah, unajua bana watu wengine wanasumbuka. Ah, hapa ni Morogoro. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Hakikisha unajifunza maneno ya Mungu ili usifanye makosa. Shetani anaweza kukuingia anavyotaka. Jamani, anavyofanya nini?
Anavyotaka.
Wakati wowote tu, saa yoyote tu. Saa yoyote tu anaweza akaathiri maisha yako. Kwa hiyo unahitaji ufahamu sana wa kimungu kukusaidia. Luka 13:10 mpaka 16, nisomee mara moja.
Nitasoma Luka 13:10 mpaka 16. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungulii ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Naye na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Amen. Unaona? Yule mwanamke alikuwa amekunjamana. Sawa? Alikuwa amefanya nini?
Amekunjamana.
Na kilichosababisha akunjamane ni mapepo. Lakini amekunjamana kabisa kama bibi hivi. Kilichofanya kikunje mgongo ni mapepo. Kwa hiyo mapepo yana uwezo kukunja hata mtu mgongo. Kwa hiyo yana uwezo wa kufanya chochote kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo narudi kwa watu wanao maombi. Tunapoamua kuomba, tuombe. Mimi nadhani hatuja na kundi la maombi bado. Kundi la maombi lipo? Lipo kundi la maombi?
Hapana.
Bwana, hatuna kundi la maombi. Na mimi ukitaka kundi la maombi likoje, nije njoo nikuonyeshe kundi la maombi likoje. Kundi la maombi likoje, nitakwambia kundi la maombi linatakiwa liwe hivi. Lakini sisi hapa tunaomba, tuna viongozi ambao tunaongoza kuandika maombi na tuombe. Lakini kujipambanua kama kundi la maombi bado. Yaani kundi la maombi ni kundi ambalo yenyewe ni kitengo maalum. Yaani kama vile unaposema jeshini kuna makomando. Sawa? Zile issue zinazohitaji komando, makomando wanafanya nini? Wanaenda kufanya. Lakini hapa hatuna nini? Hata kama kuna watu wote tunaomba. Lakini tulikuwa tuna kundi la maombi ambalo yani linajipambanua kama kundi la maombi. Tukisema tunaomba na Elisha, mwaka ni mwaka. Hata kama mwaka utaisha tunaomba naye mpaka kesi ishe. Mpaka kesi nini? Ishe. Na yani tukisema tunaomba, mimi nimekaa kwenye kundi la maombi. Kwa hiyo nina experience sana, nimekuwa kiongozi. Na hata mke wangu anajua na alikuwepo naye. Ilikuwa tukimkamata mtu hatuachani naye mpaka kieleweke. Bwana apewe sifa. Hatumwachani naye mpaka kieleweke. Yaani tutapiga, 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 hata kama ni marudio tutarudia mpaka kieleweke, yule mtu afunguliwe. Na kabisa najua kabisa fulani ameshafunguliwa, mimi mtu wa maombi, kiongozi wa maombi, au najua fulani huyu alikuwa na mapepo yameshatoka. Huyu ameshatoka na ameshajaa roho.
Hiyo ndio kundi la maombi linatakiwa liwe hivyo. Anapewa sifa. Hivyo natakiwa nini? Liwe hivyo. Na ni hivyo. Kwa hiyo kila wakati anaombea huduma ambayo amepewa ya maombezi. Sio kulikuwa papa toka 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 huku dakika mbili kashaondoka. Hakuna hiyo. Tukikamata pepo hapa, kuombea pepo hapa, ni mpaka pepo iseme goodbye. Goodbye. Bwana pewe sifa. Hao ndio wana maombi. Lakini leo hii tunaomba wote. Lakini tukiwa na kundi la maombi, tukisema tunaomba, yaani biashara kwamba ninakwenda nyumbani, ninakwenda na hiki na hiki, tunafuta. Tulikuwa tunaenda na chakula kanisani, kama uongo. Mimi na tulikuwa tunabeba chakula kanisani na watoto wetu chakula. Tunapika, anaamka saa 12 anapika, ikiwa ameshatoka kanisani kwenye maombi nakuja namchukua na chakula chetu na nacho kanisani. Mimi nafundisha, wakati nafundisha watoto wa kina Sifa wanakula nje. Na ni kanisa lina watu si kama watu 60 30 hapa. Kanisa lina watu 1000 na anakaa na watoto wake wanakula kule, wakishamaliza kule huku mimi huku moto na mpaka saa 1 usiku ndo natoka Ubungo natafuta usafiri kurudi nyumbani. Mpaka muda mwingine unakunywa pana ndio mwili unauma. Lakini watu wamefunguliwa. Wewe unamaliza ibada unaenda unaangalia tamthilia. Na unapata muda wa kuangalia tamthilia ulale mpaka uone. Siku moja tumaliza ibada hapa tukaenda nyumbani. Tukala nikalala na kuona. Kumbe iko hivi. Sijawahi. Yaani unalala unageuka. Hii Jumapili na watu wanateseka? Hapana. Bwana asifiwe. Yesu akasema huyu mtu, huyu mama huyu amepindana hii. Tunafanya ibada ya kazi gani hapa? Mtu amekuja ameingia kwenye ibada yuko kama ng'ombe. Yaani kapinda kama ng'ombe afu tunafanya ibada. Kuna watu mnano na mateso makubwa tunafanya ibada. Na tunaridhika kabisa, tunaridhika, tunapiga pambio hapa, mtu ana pepo hapa, ni Bwana asifiwe. Mtu hapa ana pepo, mbona yeye anapiga makofi ndani ya mtu? Na sisi tunasherehekea. Haiko sawa. Haiko sawa. Sawa, haiko Mtu jana usiku kamili, usiku kucha, tunakuja tunapiga pambio, Bwana asifiwe.
Haiko sawa.
Bwana asifiwe. Mwenzetu jana usiku kamili hapa. Wenye uwezo wa kumsaidia ni nini? Ni sisi. Haiko sawa. Yesu akamwambia, huyu alistahili kufunguliwa. Kwa hiyo pepo zinaweza ikaingia ndani ya mtu zikafanya chochote, lolote, na likafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linaweza ikatengeneza ajali. Ajali lufe. Pepo. Dereva huyu gari ikapinduka. Anapindua pepo, anapindua gari gani pepo. Bwana apewe sifa. Baharini meli ikapotea. Ndege ikaanguka, mapepo. Yana uwezo kufanya chochote. Yana uwezo kufanya chochote kama hivi. Yana uwezo kufanya chochote katika mwanadamu yakiamua. Yakiamua, yana, jamani naambia mimi, yakiamua yana uwezo wa kufanya chochote. Hivyo ndio ilivyo. Yakiamua sasa hivi ufe, kama hujaokoka unakufa. Unakufa na watu wanakuzika kabisa, wanaweka msalaba, rest in peace. Ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, na watu wanaweka matanga na msiba. Pepo zimeua. Yana nguvu hiyo. Kwa hiyo tunapopambana, ujue tunapambana na kitu ambacho kiko je hicho kitu. Basi toka pepo, toka pepo huko mmepaka wanja wako, toka pepo. We. Ndio maana tukikemea wengine mpaka sura zinabadilikaga hizi. Ukinipata video nilikuwa nakemea afu ukapelekea watoto wadogo wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukaambiwa ni mchungaji anakemea pepo wanakimbia, maana sura imekuwa kama ya mzee. Hakuna urafiki kati. Yesu alisema, ukisoma pale katika kitabu cha Korintho anasema hakuna urafiki. Korintho kwanza. Yes, hakuna urafiki kati ya Beliali na hekalu. Hakuna urafiki. Hakuna urafiki kati ya shetani, giza na nuru. Hakuna. Hivi ushawahi kuona hapo urafiki wa giza na nuru? Kimoja kikiingia kimoja, usiku kiingia jua linazama. Asubuhi jua likitoka giza linafanya nini? Vinakimbiana always. Hakuna urafiki. Hakuna urafiki. Na sisi JCC nitachangaa kama kanisa tutakuwa na urafiki na mtu ana pepo afu ni pepo ziko ndani ya mtu tutakuwa na urafiki nazo. Maana tunafanya urafiki na pepo, hatufanyi urafiki na pepo.
Kama hajafunguliwa, maana tunafanya urafiki na nini? Alafu tunasema tu kuna upako unawekwa. Hamna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya mateso ya watu ni mapepo. Kwa hiyo kama tutajituni vizuri, tukakaa vizuri, matatizo ya watu yataisha yote. Lakini ili tusifike level hiyo, pepo zinaanza kukudanganya, kukupambana na wewe, kukuvunja, kukuharibu mapema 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 mapema, nafasi ya kuomba hupati kabisa. Ulikuwa una kazi, siku unaanza sasa, naanza kutafuta Mungu, naanza kutafuta Mungu, kazi hiyo tena. Umeajiriwa mshahara 250,000, 300,000, 250,000, 300,000. Maombi yamekufa, maombi, mifungo, kumtafuta Mungu kufa tena. Kisha kwisha habari, kwisha habari. Tafuta mchumba sasa, nataka kutafuta Mungu, mara mchumba limekuja chumba hilo, nataka kukuoa, kumbe linaenda kukunyonga. Nimefundisha asubuhi kwa wale ambao hawajaolewa, mliochelewa shauri yenu, na ambao hawajaoa na kuolewa shauri yenu, nao hayo ya kuchelewa shauri yenu, lakini walikuwa kwa huyo wamepata, labda muulize hao watawasaidieni. Pepo linakuletea mchumba huyo hapa tena, anakuja kabisa, yuko kasi kweli kweli, kama kifuu cha nazi, mahali ya mfuko wa shati chunga kuingiza ndani, shafika ndani kule tasi kiroho kwisha bali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pepo yanaweza kutengeneza dharuba, magonjwa, dhoruba, matetemeko, gharika, vitu vingi. Nyumba inaweza ikaungua moto, chochote inaweza ikatengeneza chochote. Hayo ni mapepo. Na lingine, mapepo huwa yanatumika muda mwingine kama vifaa vya Mungu vya kuadhibia watu. Halo jamani, mnaelewa hiyo eh? Hiyo hiyo ya saba hiyo, mapepo yanatumika kama kifaa, kama vifaa. Sema vifaa vya Mungu kuonya au kutandika watu ili huyo mtu apone, arudi kwenye mapenzi ya Mungu.
Vifaa
Apone, arudi kwenye mapenzi ya Mungu, au Mungu amwadhibu ili asiendelee kuharibu huyo mtu, asiendelee kwa nini?
ya Mungu muharibu.
Kwa hiyo unaweza ukakuta huko kanisani watu, mchungaji anafundisha, mchungaji anafundisha, mchungaji anafundisha, na mwalimu anafundisha, wewe hutaki. Mungu anaachilia mapepo, anawapa ruhusa, nenda piga. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko. Wafalme wa Kwanza 22:23. 1 King. Some pale. Umepata?
Wafalme wa Kwanza.
22:23.
Wafalme wa Kwanza 22:23.
Soma.
Biblia inasema,
Angalia.
basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo,
Bwana ametia
pepo wa uongo
pepo wa uongo
kinywani mwa manabii wako
kinywani mwa manabii wako.
hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Naye Bwana amenena mabaya juu yako. Mfalme anaenda mbele za manabii, manabii wanamtabiria uongo, lakini nia na kusudi, Bwana anataka mfalme afanye nini? Afe. Anamwambia nenda vitani, ukienda vitani utapiga tena. Mwingine akaingia kwenye, anatabiri ukavaa nini? Pembe, si ndio? Kavaa pembe kabisa, anatabiri ukienda utasukuma hivi, utapiga hivi, washani utapiga hivi. Vita vilipofika, mfalme akafanya nini? Akapigwa, akafa.
Kwa hiyo Mungu aliandaa mapepo yaende yakadanganya manabii wa mfalme ili mfalme aende vitani afe. Umeelewa vizuri? Aende vitani afe. Kwa muda mwingine kama Mungu anataka, anajua kabisa wewe ni mharibifu kanisani. Vibinti vinaokoka vinakuja kanisani, sijui vivulana vinakuja kanisani, wewe unaviangusha. Bwana hawezi kuchoka, kandaa pepo kanyongelee mbali wewe. Ashindi kufanya. Ashindi kufanya. Aidha upone upotee. Mashangaa tumepata ajali, yaani ajali imetokea wapi? Imetokea wapi? Unakaa unajiuliza, unaanza kwa sababu siko vizuri na Mungu. Akili zinaanza kufanya nini? Kurudi. Unaenda kutubu. Bwana apewe sifa. Kwa anaandaa ni mapepo ni vifaa kazi ya Mungu kwa ajili ya kutandika ambao wanatoka kwenye kusudi lake. Ukisoma Biblia anasema wakati Sauli mfalme anapakwa mafuta aligeuzwa kwa mtu mwingine. Roho aliingilia, Roho wa Bwana aliingia juu yake akawa mtu mwingine. Kipindi amekosea, roho kutoka kwa Bwana iliyoko ndani ya Sauli iliondoka, na Bwana akatoa maagizo kwa mapepo yaingie ndani ya nani? Na Sauli. Ndio akaanza kuanguka kifafa cha mapepo. Sauli alikuwa anaanguka kifafa. Kwa hiyo kikipanda kifafa cha mapepo anatakiwa apigiwe gitaa, ndio akaletwa nani?
Daudi.
Daudi anapiga kinubi, pepo zinatulia. Lakini mwanzoni Sauli alikuwa mtu mzuri. Halo? Alikuwa mtu mzuri. Kwa mpaka kifo chake Sauli, Daudi analia anasema jinsi mashujaa walivyoanguka. Ana kumbukumbu jinsi Daudi alivyokuwa, nani Sauli alivyokuwa shujaa. Ulipokuwa unakemea pepo kwa kumnemea, unaombea, unafundisha, unahubiri. Tuna watu ambao tukafika sehemu tukakumbuka sisi jamani, alikuwa mhubiri mzuri. Alikuwa mhubiri mzuri, lakini biashara imeisha. Anapewa sifa. Pepo zimenyoka. Sijui kama umeelewa. Umeelewa?
Amina.
Umeelewa hapo nasema?
Amina.
Zinaweza zikakutengenezea mfumo tu. Mfumo tu. Kwa kunyonga kirahisi usiwe disturbance kwa watu. Kwani Mungu kukuondoa wewe mtu mmoja akaacha watu milioni anashindwa? Una disturb watu milioni akiamua kukuondoa.
Kuondoa.
Kuondoa dakika moja. Yaani ana lake jambo, alafu unataka kuzuia zuia. Roho Mtakatifu ana jambo lake anataka kufanya, wewe unafanya kuzuia zuia. Anaamua tu. Fanya anachotaka kufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kunyoshea watu ambao wanazuia makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sijui mmenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo pepo wabaya, majini, muyaelewe katika mlengo huo, sio marafiki yenu tena. Sio marafiki yenu tena.
Tena.
Hatuna urafiki na hao jamaa. Hao jamaa wa Bwana na kupiga tena, wakupiga kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kupiga tena, kupiga kabisa, na uelewe kabisa njama zao na mipango yao. Kile leo ni kufanya wewe usifikie mapenzi ya Mungu, usifanikiwe katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 49. Ukianza soma, ukisoma mstari wa 48. Mstari wa 48.
Nasoma Biblia inasema Zaburi 78 kuanzia mstari wa 48. Akaacha ng'ombe zao wapigwe kwa mvua ya mawe na makundi yao kwa umeme.
Endelea chini.
Akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletao mabaya. Akiifanyizia njia hasira yake, wala hakuziepusha roho zao na mauti, bali aliachia tauni uhai wao.
Amen.
Alitumia malaika waharibuo kuharibu. Tumia mapepo. Bwana apewe sifa. Alitumia mapepo, tandika, piga. Alitumia mvua ya mawe, alitumia radi. Mungu ana silaha nyingi sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapiga radi, akapiga mvua za mawe, akatumia malaika waharibuo, waovu, waovu, kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sasa haya mambo nimekufundisha mambo saba, yako mengine mengi, lakini tutakuwa tuishie hapo saba. Kupa mambo saba ya msingi tu uyajue, ili katika haya mambo saba ujipime katika hayo. Nimefundisha nikakwambia, jambo la kwanza lilikuwa kazi kubwa ya mapepo ni kufanya nini? Ha?
Kupinga watakatifu.
Wapinga watakatifu.
Ni kufanya nini?
Kupinga watakatifu.
Kuwapinga.
Nataka nisikie tumefundisha tunasema kufanya nini?
Pinga.
Kuwapinga.
Ni kukupinga wewe mtakatifu. Hapa sasa ni vita na watakatifu, sio na watu wote. Watakatifu. Kwa mtakatifu ni kumpinga, kukuzuia usifanye athari katika ufalme wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usifanye athari katika ufalme wake. Kuna watu ambao tayari ameshajitengesha hao kwake, usiwaendee. Anaweza akakuzuia usipate pesa, usipate usafiri, usipate chochote, kama alivyomzuia Yesu wakati anaenda kwa nani?
Kwa Mgerasi.
Kwa Mgerasi. Au alivyomzuia Paulo wakati anaenda nani? Kuhubiri. Bwana apewe sifa. Nikasema ya pili ni kukushawishi kukuondoa katika imani sahihi. Anakushawishi, anakushawishi, anakushawishi kuondoka katika imani sahihi. Ukifungua redio tu unasikia leo huku tunakula keki, alafu kuna mama anatoa ushuhuda pale, mimi nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto. Mimi nilipokula keki tu, nilipofika nyumbani akatokea panya mkubwa ametokea mlangoni. Unaanza kushawishiwa, keki na panya, Keki na panya. Na sasa kwa sababu huna mafundisho unaona si hii kizuri. Sijui kunguru amekuja amekufa nyumbani, sijui nani nani, unaanza kuvuta vuta. Unavuta vuta, unavuta vuta, mwishoni umeenda. Anayekutengenezea mazingira hayo ni mapepo. Bwana apewe sifa. Alafu nikasema la tatu, anatengeneza mfumo wa kuabudu wa uongo. Mfumo wa kuabudu wa nini? Wa uongo. Na anaukita na unakuwa ni mfumo wa ulimwengu mzima. Kama unavyoona hiyo kwa Rumi. Rumi ni mfumo uliotengenezwa na shetani wa uongo wa kuabudu. Na watu wengine wanaona dini, ukisema mpaka serikali ikisema dini ya Kristo, wanaenda Warumi, Waromani na Lutheran, wengine sio dini. Wengine sio nini? Sio dini. Inaonekana Roman na Lutheran ndio nini? Ndio dini. Dini za Kristo, Roman Lutheran wako pale na mikofia yao. Bwana apewe sifa. Lakini ukirudi kwa maandiko ni mpango uliotengenezwa na mapepo kutengeneza aina ya kuabudu ya uongo. Ili ujue kwamba ni uongo, Biblia hii vinavyofanywa Biblia havifanywi kwao. Tunahubiri utakatifu, wao hawahubiri utakatifu, si ndio? Mtu anaweza kaingia ibadani akatoka nenda kafanya dhambi na asiwe na shida yote. Lakini hapa njoo una dhambi, ukija hapa unakuja ukifanya dhambi ukijulikana, watu wanakuflash. Anapo sifa. Kule ni kitu cha kusifiwa kabisa. Nikafundisha akasema, unakuta mzee wa kanisa anamiliki guest, anamiliki klabu. Pale kakale kuna klabu kwa karibu pale sasa hivi pale. Huyo ni mwanadini mwenye klabu ile, si ndio? Ni mwanadini yuko pale, kwa jirani pale kuna klabu kama kwa Kennedy pale, inabidi siku moja Kennedy ukafungia klabu kaue kabisa mapema kabla hajatokea. Sawa? Sawa mzee? Kafungia tatu klabu kaue mapema. Kata kusumbua sana pale. Lakini mwenye ile pale ni mtu wa dini. Bwana apewe sifa. Ni mtu wa dini? Wa dini. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu yule mzee wa Silent Inn. Wanaofahamu Silent Inn nani anaonyesha mkono juu? Silent Inn ya zamani. Yule mzee sasa hivi yuko JCC. Yuko JCC sasa hivi. Mtoto tunamlea, tunamfundisha. Anaitwa Legasira. Bwana apewe sifa.
Tuko naye, tunapambana naye kila tukienda Alhamisi tunaenda kumfundisha, tunaendelea naye yule mzee anaitwa Gasira. Tulikuwa tunamiliki kumbi ambao ulitikisa Dar es Salaam, lakini tulienda kuombea huko. Kwa hiyo vitu vinawezekana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nikafundisha kwamba mfumo wa kuabudu wa uongo unatengenezwa na mapepo. Ukienda leo ukikutana na padri ukamwambia imani yako hii sio, mtabishana mpaka mwambie tuchukue Biblia tusome, anakwepa kote, anakwepa kisha kwepa kisha, na amesoma ana PhD, lakini haya hawezi kuyaona kwa sababu ni nguvu ya mapepo na inatengeneza mfumo na inawakamata wote. Nikasema jambo lingine inaipa uhalali wa nguvu za sanamu, kuabudu sanamu. Sanamu zinapata nguvu kutoka kwenye mapepo. Zile baada mnaenda kutoa kule kwenye makaburi kule Moshi kule, sijui Wachaga wanaendaga Desemba ile. Ndaga Moshi sana Desemba ile, zile ibada zanu zile. Support kubwa ya zile ibada inatoka hapa kwa mapepo. Na kuna sasa hivi Wachaga tayari wana vibubu ndani. Wana vibubu ndani. Kwa sababu Mama Adiki ndo hana kibubu sijui. Wachaga hapa JCC hawana vibubu. Michael yuko wapi? Michael yuko wapi?
Nimemwacha anajiandaa.
Anakuja, sema kweli anakuja hapa.
Nimemwacha anajiandaa.
Anakuja, umemwacha amelala anajiandaa. Sema kweli tunajifunza hapa.
Nimemwacha anajiandaa.
Namsubiri. Sawa, unakuta Mchaga kwanza sasa hivi anaweka nini? Kibubu. Cha kwa ajili ya Desemba. Kwenda wapi? Kwa Desemba kila Mchaga, kila nini? Kila Mchaga asipoenda kwao anaonekana huyu hana hela. Yaani huyu hafai, huyu si wa kwetu. Lakini hiyo nguvu ya kuwashawishi ni haya mapepo. Ili waende Moshi wakatoe nini? Sadaka. Na ninaomba niwe mkweli, kabila linaloondoka kwa wingi hapa kwetu Tanzania ni Wachaga. Fungua redio zote, sikiza vifo, utasikia Shirima, Swai, Shirima, Lamwai, Swai, Shirima, Urasa. Yaani ndio hao redio nzima katika watu waliotangazwa pale watu 20, 19 Wachaga. Nasema kweli jamani, nasema ukweli, sikufichi. Na ukiwa Mchaga kuwa mzikaji, yaani kila siku katika Dar es Salaam Moshi, nasema uongo? Yaani utakuwa ni kazi yako ni ruti ni Dar es Salaam Moshi, Dar es Salaam Moshi, Dar es Salaam. Wachaga yani come on. Hiyo naomba muelewe vizuri, mchukue hapo muende mfanye research. Fanyeni nini? Research. Kaa pale angalia gari zinazoenda hivi. Nyingi za wakina nani?
Wanasikitika kutangaza kifo.
Eh?
Wanasikitika kutangaza kifo.
Tasikia tunasikitika kutangaza kifo cha mzee wetu
Ulio.
Urio Kimaro. Yaani ukisikiza ni Kimaro, Urio, Urasa, Masawe, yaani sosi kubwa ni zile ibada zinazofanyika Moshi. Ni zile ibada zinazofanyika wapi? Moshi. Na zina nguvu tena, kama sasa hivi zina nguvu na zinafanyika Desemba. Why December? I will teach you. Why December? Why December? Na kama kuna siku ambayo mimi siipi nguvu sana Christmas. Mimi kwa kweli siipi nguvu ile ya sana. Na nitakwambia kwa nini siipi nguvu ya sana. Na sisi JCC tunaangalia andiko. Nje ya andiko hatutakipa kitu pa mbele. Kitu kama katika andiko hakipo na dini zingine zote zinakiamini, lakini andiko limekikataa, sitakipa kipaumbele sana. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tumekuja na fungu la 10, tukasema fungu la 10 si halali, lile la Kisabato, lile la Agano la Kale sio linalolipwa Agano Jipya, tofauti. Na nilikuwa nasema siku zote, nashukuru sana mwalimu amekuja na akanifundisha. Sio ukisoma Biblia, ukienda kwenye theolojia pale watu wanapiga tu mbio mbio ili kutengeneza mradi wa wachungaji kupata hela. Kama mradi wa wachungaji kupata nini? Hela, lakini sio kabisa. Kuna utoaji upo, lakini kuna vitu vingine vimetengenezwa na mapepo yametengeneza, ameingiza. Na hata kwa lokoli kuna matengenezo yameingizwa. Kuna mafundisho yameingizwa ambayo si ya kwetu, sio ya Biblia. Sasa kwa sababu tunakosa ujasiri, kwa sababu nikisema ule ukweli itaonekanaje? Sema na neno. Bible is the last say. Nje ya Biblia, msemaji wa mwisho ni nani? Mimi sitaenda kinyume na Biblia, nitaenda kama inavyosema. Bwana apewe sifa.
Alafu tumeona kwamba vina pepo pia zinatumika kama vifaa kuleta maangamizi na magonjwa, vitu kama hivyo, yanaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini pia yanatumika kama vifaa kwa ajili ya kufikisha hukumu ya Mungu kwa watu pia. Mungu akitaka kuhukumu watu, akitaka kupiga sehemu, ana vitu ambavyo anavitumia. Anatumia nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Anatumia nguvu za giza kupeleka mashambulizi yake. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Ehe. Kwa hiyo nguvu za giza ambazo tumejifunza, ukiona mwenzako mnasali naye ibadani hafiki, tayari kuna ushawishi wa nguvu za giza ushaanza. Muulize mwenzangu vipi? Muulize vipi, utasikia habari atakazokupa zote hazina mantiki. Oh, nilikuwa napiga pasi, nguo ikaungua. Yaani shetani, mapepo yanaweza akatengeneza kitu chochote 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 chochote, ili mradi wewe yakuweze, ili yakuweze. Kaweza kutengeneza kitu chochote chochote tu akatengeneza ili yakuweze. Bwana apewe sifa. Yanatengeneza kitu chochote ili afanye nini? Yakuweze. Yanaweza yakakutengeneza hata ugonjwa. Leo najua leo kunaenda kuombewa sehemu ili ukapone. Yakatengeneza ugonjwa hata kanisani unashindwa kufika. Ndio nguvu za giza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Haya, naomba tusimame. Nataka tusimame tumwabudu Mungu.